What about a surveyor who has come only with a handheld GPS and not the equipment we see you use, by a Facebook follower anaitwa Tobias Akelo Oganda. Sasa wafuasi wangu iko hivi, surveyor wenye kwa shamba wanakujanga either na tape measure ama handheld GPS, tunawaheshimu, those are our grandfathers. Our grandfathers walipima hivyo shamba na bado because walikuwa na expertise ya surveyor na wakaproceed. Lakini ujue scenario ya grandfathers that 30 40 years ago na saizi mambo imebadilika. Pale mashamba zilikuwanga eka tano eka tano zenye zilikuwa rahisi, lakini sasa shamba zimepungua sana. Unakuta watu kama Kiambu County wamekata mashamba sana, unakuta hata watu wanakata 50 by 100 inaenda mpaka 40 by 60, mpaka kuna watu wengine wanashikana wanne wananunua 50 by 100 wanagawanisha mara nne, wakigawanisha mara nne mara nne sasa inakuwa wanataka kutengeneza ile section property, wanaidevelop. After imedevelop inapata title deed za section property. So ujue hivi siku hizi shamba zimekuwa kidogo sana. So hii handheld GPS iko na discrepancy ya around 1 to 3 meters kutegemea ni type gani. Hiyo ni era yenye imekubalika. So unless kama surveyor anatumia handheld GPS ikuwe ni huko ushago, na huko ushago maybe tunaongea kila mtu ako na 10 acres. Sasa okay, 10 acres ukikosea 3 kitu kama 1 meter ama 3 meters, itakuwa hiyo percentage itakuwa less than the provision ya 0.03% error, 0.03 0.3 0.3% error discrepancy. Sasa pia wafuasi wangu iko hivi, surveyor ambayo anatumia handheld GPS na amefanya kazi for 20 30 years inaletanga red flag. Wewe surveyor umefanya kazi, hujai invest na tools zako, no tools zako, hujaipata value ya kuboost career yako, una earn, uko na clients, unanipata? Kwa sababu the basic logic ni hivi, nitapeana scenario mbili. Yule madhi mwenye mi uniuzia fruits, na hapo ukiona kando nakula, ukiangalia kando unaona nakula mandizi. Huyu madhi hakuniuzia matunda kama ameweka kwa floor. Alikuwa na kameza ame raise juu na ako kameza juu ili ashikwe na kanjo, wanga kanjo akikuja anafunga na anapotea. So unaona huyo madhi wa kibanda anaweza kuinvest kwa tools zake. Pia mse wa bodaboda, hii bodaboda bike ya 20 bob. Bike ya 20 bob yenye yupeleka boda ile bike black kubwa. Unakutanga kiti yake ya kubeba watu ameequip kazi yake. So kama hao mama mboga wao pia wana equip kazi yao. We surveyor wakati unakuja kwa ground kueleza client that tunatumia handheld GPS, si unaona pia ataona kuna mchezo. Kuna mchezo na kuna red flag. So that is civic education. Kwa majina ni Njogu. This is Land Surveying Civic Education class. Na kama una swali yote ya civic education class, my number is always in the bio. You can reach out and also you can decide maybe we meet in town or somewhere for a cup of coffee. Remember, I charge a consultation fee. Thank you.